Nyingi ama kwa watu wengi huwa wanalipuuzia tu, lakini kulingana na utafiti ambao umeendelezwa, mtazamaji, swala hili linaweza kuwa changamoto zaidi, hususan kwa swala la afya bora. Mwandishi wetu wa habari Laban Muhinda ametuandalia habari ambapo sekta ya afya duniani kote imekuwa ikiangazia swala hili nzima, mtazamaji, na ambapo ananieleza ya kwamba shirika moja la kibinafsi la Global Alliance Improved Nutritional ama linalofahamika kama GAIN kutoka Uswidi limeandaa mafunzo kuhusu lishe bora kaunti ya Nyandarua, huku wakiangazia jinsi ambavyo watawapa mafunzo ya wakazi wa maeneo haya kuhakikisha kwamba hawajajipata kwenye changamoto hizi. Laban Muhinda ndiye huyu na habari hii.
Hakuna kupika machakula wakati mwingine, sasa ni kupika balanced diet kwa sababu tumesoma.
Nyandarua inajulikana humu nchini kutokana na wingi wake uzalishaji wa vyakula na maziwa, japo kulingana na takwimu kutoka kwa mashirika tofauti humu nchini na nje ya nchi, wakazi wengi Nyandarua wameweza kuathirika na ukosefu wa lishe bora.
Hapa Nyandarua ambapo tunazalisha chakula kingi sana, lakini ripoti tunapata ni kwamba tuko 19% stunted, yani watu ambao hawana afya nzuri.
Kufuatia hili, serikali ya kaunti kwa ushirikiano na shirika kutoka Uswidi la Global Alliance for Improved Nutrition GAIN pamoja na Cooperative for Assistance and Relief Everywhere Care limeanzisha mradi wa Catalyzing Strengthened Policy for Health Diets and Resilience Cascade ili kuwapa wakazi wa maeneo haya mafunzo maalum kuhusiana na umuhimu wa lishe bora.
Tumekuja Nyandarua kufubua huu mradi kwa sababu Nyandarua tunajua nyinyi ndio mnalisha, mnakuza chakula mingi sana Kenya. Kwa hivyo tunajua chakula mingi itatoka hapa. Mmekuwa mkitoa chakula yote hapa, mmepeleka sokoni. Katika hii mradi tunataka kusoma pamoja na nyinyi, badala ya kupeleka chakula yote sokoni, ile chakula iko na afya ya kujenga mwili mnaikula pia. Ile ambayo itabaki tutaipeleka sokoni ili muweze kupata pesa.
Enda kufundisha wamama kama milioni 5 namna ya kulisha familia zao, na pia watawafunza tu namna ya kukuza chakula chenye kiko na afya.
Wakizungumza katika hafla ya uzinduzi rasmi wa mradi huo, viongozi tofauti kutoka kwa serikali ya kaunti wakiongozwa na Gavana Kiarie Badilisha walipongeza shirika la GAIN International kwa kuleta mafunzo hayo kwa wananchi, huku wakiahidi kuwa serikali yake itashirikiana na wao kikamilifu ili kufanikisha mradi huo, vilevile kuendeleza mafunzo kwa wananchi kuhusiana na lishe bora. Naye msimamizi wa mradi huu wa Cascade Bwana Charles Opio amesema kuwa kaunti ya Nyandarua ni mojawapo ya kaunti ambazo zimeathirika pakubwa humu nchini na watoto wenye umri wa chini ya miaka 5 ndio walengwa wakuu katika mradi huu kutokana na athari za lishe isiyo bora.
Malnutrition status that we look at in a country, and of course having gone into, I mean, having reviewed the Kenya Demographic and Health Survey of 2022, which were released recently, you could see that nationally the stunting levels, which of course becomes is always a major nutrition marker in terms of how we are doing as a country, you find that nationally we are at 18%, so that means our children which are 5 years and below are of course stunted. But then in Nyandarua particularly, the rates is at 19%. So that means that you almost reflects the national average. But then that is not good enough, because if you have counties that are as low as 9%, it means there is so much that needs to happen.
Aidha, Bwana Opio amesema kuwa kwa muda ambao watakuwa Nyandarua, wanaimani kuwa wataweza kuwafikia malengo yao na visa vya madhara ya utumiaji wa vyakula visivyo vitaweza kupungua pakubwa. Nikiripotia runinga ya Mzalendo kutoka Oljororok, kaunti ya Nyandarua, mimi ni Laban Muhinda.
Naam, shukran Laban Muhinda kwa kutuandalia habari hiyo, na ni vizuri sana watu waweze kuwa wakiangazia swala la lishe bora. Tukiendelea mtazamaji kwenye